Mungu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, mwana wa mfalme Yesu. Tunamshukuru Mungu tena kutupatia neema nyingine tena kwa habari ya darasa letu la ukombozi wa mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume fahari kwa mama yake, mtoto wa kiume majidai kwa mama yake, mtoto wa kiume fahari kwa taifa lake. Karibu sana, karibu sana. Huu ni mwendelezo. Tumekuwa na madarasa mengi mengi. Mwalimu wako kipenzi cha watoto, watoto wa kiume, watoto wa kike, kwa kweli wanampenda sana Mwalimu Glorimina Venansi Mpua. Haleluya, na kukaribisha sana. Hili ni darasa la ukombozi ambao namkaribisha kijana na kukaribisha binti na kukaribisha mama na kukaribisha baba, lakini yote kwa yote tuko hapa kumzungumzia mtoto wa kiume aliye fahari kwa mama yake, aliye majidai kwa mama yake. Amepotea, hayupo, amefichwa kwenye nyumba za uharibifu, ametengwa mbali na uso wa mama yake aliye kipenzi cha moyo wake, ametengwa mbali na uso wa baba yake ambaye ndio kiongozi wa hiyo boma, ametengwa mbali na familia yake, ametengwa mbali na taifa lake. Haleluya, haleluya, haleluya! Ili darasa tuko hapa, yule yule mtoto wa kiume ambaye yuko mbali, hayuko, amefichwa kwenye nyumba za uharibifu, amefichwa, hayupo kabisa. Huyo sasa ndiye tunayefanyaje? Huyo ndiye tunayemzungumzia. Haleluya! Hili ni darasa la ukombozi, hili ni darasa la ukombozi. Karibu sana, karibu sana, karibu sana mwana wa mfalme Yesu. Tuketishwe chini, Roho Mtakatifu atufundishe, Roho Mtakatifu awe pamoja na sisi, Roho Mtakatifu atukalishe. Tumetumia akili zetu sana kwa habari ya malezi ya mtoto wa kiume. Tumetumia ufahamu wetu sana kwa habari ya malezi ya mtoto wa kiume. Saa zingine tumetumia ukali kama wazazi, tumeshika fimbo kumchapa mtoto. Tumeona kwamba hapana, ili sasa mtoto huyu anielewe, wacha niite wananzengo waje wamchape. Ehe, wacha niite sijui watu lika, maana hapa kwetu Tanzania tuna makabila mengi na kila kabila lina utaratibu wake. Kwa hiyo kuna makabila mengine wanaenda kwa malika kwamba hapana, huyu mtoto imekuwa ni aibu sana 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 sana, kwa sababu imekuwa ni aibu. Wacha tuite lile lika lake waje wamchape. Makabila mengine wanachapa fimbo 70. Yaani mtoto amelala hapo chini, amewekwa na gunia, gunia wakati mwingine limepakwa chumvi, viboko 70 vinamuhusu. Ehe, kwa nini anachapwa? Kwa nini viboko 70? Kwa nini lile lika wako pale kwa habari ya kumchapa mwenzao? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Jibu linakuja kwamba anaaibisha jamii, anaaibisha familia yake. Unajua mtoto wa kiume akifanya vituko my dear, yani utamani hata kuutoa uso wako, utamani kwa sababu vituko anavyokwenda kuvifanya mpaka unasema ni hili tumbo ndo lilomzaa huyu mtoto, mimi ndo mama yake, mimi ndo baba yake, mimi ndo dada yake, mimi ndo kaka yake. Yaani unajua unaweza ukajiuliza maswali pia ukasema jamani, Kuna neno moja marehemu bibi yangu aliwahi kumwambiaga mama yake. Na alimwambia mbele yangu, akamwambia kuna mdogo wangu mmoja mkorofi korofi, alikuwa mtundu sana wakati ule, mdogo mdogo, mtundu mno, mtoto wa kiume. Sasa bibi akawa anamwangalia, anamwangalia, mjukuu naye muda mwingi anamchokoza bibi, mara anambeba, anaanza kumkimbiza, bibi haoni, mara bibi anajikwaa anaanguka. Sasa ile hasira ya bibi kujikwaa kuanguka, akinyanyuka pale anamfuata mwanae, mwanangu, mwanangu, bora Mungu alikusaidia ukatoa hii kitu tumboni, laiti ingebaki tumboni ingekuua. Hilo neno nimekaa nalo sana. Sasa mimi nikawa namwambia bibi, kwa nini unaongea maneno magumu hivi? Akaniambia wewe unamuonaje huyu ndugu yako? Wewe unamuonaje?
Je, angekaa tumboni angebaki? Hayo sasa ndo maswali ya kujiuliza, ndo yametuleta hapa, yametuleta hapa kwenye kiti, tukae pamoja tupate majibu. Funika macho yako, tufungue darasa letu kwa maombi. Mungu wetu na Baba yetu, Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, sante Bwana kwa uwepo wako, sante Jehova kwa nguvu zako. Baba, nina kila sababu ya kushukuru sana kwa habari ya darasa hili. Pewa sifa Ebeneza, pewa sifa Bwana wa vita, pewa sifa chemichemi ya uzima, pewa sifa nuru ya ulimwengu, pokea sifa, heshima na utukufu. Matendo yako ni makuu Ebeneza, na uweza wako ni wa ajabu Jehova, na nguvu zako zinatisha kama nini. Karibu Baba, karibu Ebeneza kwenye darasa hili tunapolianza. Ebeneza, usituache, usitupite Baba, unapozuru watakatifu wako Ebeneza, Bwana wa vita, usituache. Anza pamoja na sisi darasa hili, kisha umalize pamoja na sisi Mungu wetu, maana tu tutakurudishia utukufu. Zaidi ya yote tumekaa chini Baba ili tufundishe. Roho Mtakatifu pita, Roho Mtakatifu tusaidie, hatuwezi peke yetu. Ndio maana tumekubali kukaa chini, ndio maana tumekubali kuketishwa chini katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, mafuta yako mabichi yakaendelee kutamalaki kwetu katika damu ya Yesu. Uwe pamoja na sisi mwanzo mwisho kwenye kipindi hiki, tutakurudishia utukufu, maana umetusaidia na tumeelewa ile kweli, kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu tukiomba na kuamini, amen. Karibu sana mwana wa mfalme Yesu, karibu sana kwenye darasa letu la ukombozi. Tumeanza safari ndefu sana kwa habari ya mtoto wetu wa kiume, huyu mtoto ambaye ni fahari kwa mama yake, huyu mtoto ambaye ni majidai kwa mama yake. Sio hivyo tu, huyu mtoto ni fahari kwa taifa lake. Mtoto wa kiume ana nguvu, mtoto wa kiume ana sifa, ana sifa, na ndiyo maana alikuwa mtu wa kwanza kwenye uumbaji. Mtoto wa kiume ni mfano wa Mungu. Mtoto wa kike ametoka kwenye ubavu wa nani? Ametoka kwenye ubavu wa mtoto wa kiume. Mungu wa mbinguni atusaidie sana kwenye hili darasa. Kwa hiyo tulivyomwacha na kumsahau mtoto wa kiume, tumesahau heshima ya kimungu, tumesahau mamlaka ya kimungu, kwa sababu huyu mtoto wa kiume ndiye aliyeumbwa na Mungu, ni mfano wa Mungu. Haleluya! Ndiye aliyepuliziwa pumzi, alafu huyu mtoto wa kike ukachomolewa ubavu pale. Baada ya kuchomolewa ubavu, ndipo akapatikana huyu mtoto wa kike. Lakini alitoka wapi? Alitoka kwenye ubavu wa Adamu. Adamu ni nani kwenye ufalme wa Mungu? Adamu amebeba pumzi ya kimungu. Mtoto wa kiume Mungu alimpenda kwa upendeleo, akachukua dongo akalifinyanga mwenyewe, akachukua dongo akalitengeneza anavyoweza kutengeneza. Alichukua mavumbi kutoka ardhini, akamuumba huyu Adamu, akamfinyanga vile atakavyo. Alafu alivyomaliza sasa kulitengeneza lile dongo, anamaliza tu kulitengeneza lile dongo, Biblia inasema kwamba akapulizia pumzi, akapulizia pumzi. Haleluya, akapulizia pumzi. Bwana asifiwe sana. Akapulizia pumzi. Mungu ainuliwe juu sana. Haleluya, haleluya. Alivyolipulizia lile dongo, akalipulizia ile pumzi, likawa dongo hai, likawa dongo hai, udongo hai. Haleluya, udongo hai. Sijui kama unakamata hiyo pointi. Tayari lile dongo likaanza kutoa pumzi. Hii pumzi yangu mimi, hii ni uhai wa kimungu. Huyu ni Mungu. Tumepewa pumzi, na hii pumzi tulikoipewa, Adamu amepuliziwa pumzi, dongo lisiloweza kufanya chochote, dongo lisiloweza kusimama chochote, dongo lisilokuwa na faida yoyote. Sasa Mungu akasema hili dongo je, litabaki kuwa dongo? Hapana. Akalipulizia pumzi. Alivyolipulizia pumzi, likawa na uhai hilo dongo. Haleluya, likawa na uhai hilo dongo. Mungu asifiwe sana. Likawa na uhai hilo dongo. Mungu apewe sifa. Dongo hilo likawa na uhai tena. Baada ya kuwa na uhai tena, unaona sasa Mungu anaanza kumpendelea, anaanza kuleta wanyama kwa ajili, anaanza kuweka vizuri mazingira. Huyu pumzi wangu, huyu dongo wangu ataishi mazingira aina gani? Anamtengenezea bustani nzuri ya Edeni, anaipamba, anaipamba, anataka hili dongo. Umeona? Anataka hili dongo. Sasa huu udongo sharti urudi kwenye nini? Urudi kwenye ardhi, kwa sababu lazima utaoza, lazima utaoza. Udongo urudi kwenye ardhi. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Udongo urudi kwenye ardhi, lazima utaoza. Sasa ni nini ambacho kinakuwa ni mali ya Mungu? Kile kilichokuwa ni mali ya Mungu ni hii pumzi. Hii pumzi ndio mali ya Mungu. Haleluya! Hii pumzi ndo mali ya Mungu. Sasa hii pumzi ndo huwa Mungu anaichukua. Akiichukua unasikia fulani amekufa. Ndiyo maana kwenye kipindi kilichopita nilikwambia kwamba wewe mwenye pumzi na wewe ambaye ni mali ya Mungu, kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kumwomba Mungu na akaendelea kuiacha ule uhai kwa yule mtu. Hata kama adui ametaka kumkatisha maisha, lakini Mungu aliyezifanya mbingu na mwenye ile pumzi, hii pumzi hii haina sayansi, haina sayansi, haina akili za kibinadamu hapo. Haina biology hapo. Hii pumzi, mwenye pumzi akiitaka hakunaga mjadala, anachukua pumzi yake. Haina useme kwamba labda kuna mashine ya kupambu hiyo pumzi, hamna. Ikifika wakati wa hili dongo kunyamaza, mwenye pumzi anabeba pumzi. Ndio maana unaona anasema kwamba tutavikwa mwili usioharibika. Hatutakuwa na huu mwili wakati wa kwenda kumlaki Bwana mawinguni. Hatutakuwa na huu mwili, hapana. Tutavikwa mwili usioharibika. Ndio maana mimi wakati mwingine huwa nauangaliaga huu mwili, yani kwa kweli ninasema ninahitaji Mungu sana, kwa sababu wewe mwili ni nyama ya udongo. Siku ya mwisho nitakubakiza hapa tena. Baadhi ya makabila fulani kwa hapa kwetu sisi Tanzania, unakuta kwamba huwa wana ile hali ya kuzika watu labda kwenye mashamba yao. Mtu amekufa tu, Bwana amemtwaa, kwa hiyo wanamchukua wanamweka kwenye mashamba yao. Ehe, na wakati mwingine akishaweka kwenye mashamba yao, kuna makabila mengine ambayo yani hawana kumbukumbu yao ni kupanda mgomba, au kumbukumbu yao ni kupanda mti mnyonyo, au kumbukumbu yao ni kupanda muembe. Sasa ukikuta kwamba hilo kaburi limepandwa muembe, ule muembe una maana kubwa sana. Kuna mila zinatendeka pale, na hizo mila ndo zimekuja kutuweka mahali pagumu sana. Kwa hiyo ule mwembe kama utapandwa kwenye lile kaburi, unapoendelea kumea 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 kumea, kukua kukua kukua, baadaye utakuja kuanza kuzaa matunda sana. Ni nini wanasema? Mwili wa mwanadamu ni mbolea sana sana, ni mbolea, ni mbolea. Kwa hiyo unastawi. Sasa huu mwili ambao ni mbolea unaweza ukabaki ukakaa chini, mgomba ukapandwa. Huu mwili ukakaa chini, mwembe ukapandwa. Huu mwili ukakaa chini, mnyonyo ukapandwa, na ukaja ukastawi sana, ukastawi sana, ukawa na matunda mengi sana. Sasa huu mwili unanipeleka wapi? Na huu mwili ndio unaotushawishi kuingia kwenye dhambi, na huu mwili ndio unaotufanya, yani kwa kweli umetuweka kwenye wakati mgumu. Tumejisahau, tumejisahau, tumejisahau kwamba sisi tumepewa pumzi, na hii pumzi leo ninamzungumzia sana Adamu ambaye ni mwanzilishi wa hii pumzi. Bwana akatengeneza udongo. Baada ya kutengeneza udongo, Mungu alivyomaliza kutengeneza udongo akapulizia pumzi. Sasa hii pumzi ndo huwa inachukuliwa. Hii pumzi ndo huwa inafika mahali sasa Mungu anasema nachukua pumzi yangu, alafu wewe utabaki kwenye udongo. Siku ya mwisho ya unyakuo, parapanda itakapopigwa, Parapanda itakapopigwa, jamani, tuongeeni yote, tufanye vyote, yote katika yote. Bado nirudi kukukumbusha kwamba Yesu anakuja na ujira uko mikononi mwake kumlipa kila mmoja na kazi yake, kila mmoja na kazi yake. Kazi yangu itapimwa, kazi yako itapimwa, kazi ya kameramani wangu itapimwa. Hapo alipo na yeye yuko kazini, siku yake ya mwisho atadaiwa kwamba ulirekodi vipindi wachungaji wangapi, ulirusha vipindi hivi kwa wachungaji wangapi? Je, nilikupatia hiyo akili na hiyo teknolojia kwa habari ya kueneza Injili, ulisimamaje? Na yeye kameramani wangu anahesabu atakazo kuja kutoa wakati huo. Kwa hiyo mimi kazi yangu itapimwa, kazi ya direkta wangu na yeye itapimwa. Itapimwa. Je, amekuwa baraka, amekuwa sababishi la watu kupata haya mafundisho kwa ukubwa kiasi gani? Je, amesimama kwa wachungaji wangapi kuhakikisha kwamba habari za ujio wa Yesu zimesambaa? Kila mmoja atatoa hesabu yake mwenyewe. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Na kila kazi itapimwa. Biblia ilichosema kwamba kila kazi itapimwa, usifikiri kwamba labda itapimwa kwa wachungaji. Ano, kila kazi itapimwa. Kazi yangu Glory kwa habari ya watoto wa mazingira magumu ya rohoni itapimwa. Kazi yako, kazi ya direkta wangu itapimwa. Kazi ya mchungaji naye itapimwa. Kazi ya yule mishoni. Kuna wengine wamepewa neema, wao ni kuhakikisha kwamba wamesapoti tu kazi ya Mungu imeenda, wamejenga makanisa. Mama mmoja juzi hapa amenifuata mahali nilipo, akaniambia, sijui mimi mwito wangu, lakini Roho Mtakatifu ananiambia huyu ni mishonari wa kujenga makanisa. Anaogopa eti nitaanzia wapi? Bwana anataka utayari wako. Na nikaja kugundua kwamba watu wengi wameacha lile kusudi, kwa sababu kila mmoja chini ya jua hapa ana kusudi. Hajaletwa bila kusudi, hajaletwa bila kuambiwa kusudi. Hapana, ameletwa kwa kusudi. Liko kusudi, liko kusudi. Hajazaliwa tu akapona kwenye gharika, akapona kwenye elimino, akapona kwenye sijui nini, kwenye maajali akapona kule na kule, akapona, akakua, akaoa, akaolewa, ameenda, ameenda, amekuwa na familia, yuko tu, Mungu anamlinda tu, ana hivyo tu, hivyo tu. Yaani yupo hapa duniani kwa hasara? Hapana, yupo kwa ajili ya faida. Sasa kila kazi ya mtu itapimwa. Ukigundua kwamba wewe ni mishonari, unatakiwa kujenga makanisa, na huo mwito umeudharau, huone kama vile huo mwito ni wa thamani kwako, kazi yako itapimwa ndugu. Haya, wewe ni kijana, ni director, umepewa neema ya kuchukua vipindi na kuhakikisha kwamba vipindi vimewafikia watu wengi, alafu ikafika mahali ukaona kama vile ni nini, kama mbona kama napoteza muda, ukaamua kuacha. Hiyo ni kazi, itapimwa, itapimwa. Huo ni mzani, ni mzani, utapimwa tu. Na baada ya kupimwa sasa, baada ya kuonekana kwamba wewe sio mtumwa mwaminifu, utawekwa mkono wa kushoto, mkono wa kushoto, utakaa kwenye mkono wa kulia, hutakaa. Wana wa mfalme Yesu. Tunapokuja hapa kujadili, tunapokuja kusimama kwa habari ya ukombozi wa mtoto wetu wa kiume, alafu wakati mwingine wanasema yani mwalimu bwana, mara redioni nitamsikia, mara media hii nitamuona, mara media hii nitamuona, mara kanisa lile nitamuona. Mi bwana, huyu mwalimu bwana, yani mi sasa amenichosha. Nisikuchoshe, kazi yako itapimwa. Na natamani leo nikutie moyo kwamba kazi yako itapimwa. Usiogope maneno ya watu. Na wewe unayekaa muda wote ni kurusha vijembe, muda wote ni kuumiza wenzako, na wewe kazi yako itapimwa. Na wewe nikwambie kwamba kazana. Sasa nikwambieje? Kazana kwenye hiyo nafasi uliyoitaka, kazi yako itapimwa, itapimwa. Kuna moto unaokuja kuchoma hiyo kazi yako. Je, kazi yako itaonekana ni dhahabu ili kwamba ipite iwe dhahabu njema, au je kazi yako itakuwa ni karatasi? Kila mmoja atatoa hesabu zake mwenyewe. Ndiyo maana Moyo wangu, wapendwa wangu, wamwadhimisha Bwana, na roho yangu yamshangilia Bwana. Yaani huwa tu ikifika mahali nikiangalia hayo mambo ninasema Mungu nisaidie, kazi yangu itapimwa. Na kama kazi yangu itapimwa, mbona kama vile ndo nimeanza? Mbona kama vile sijafanya chochote? Mbona kama vile nakutana na upinzani mkubwa? Mbona kama vile nakutana na mavita ya kutosha? Mbona kama vile kila mahali tu nitakaposimama shida zinakuwepo? Mungu nisaidie. Kwa nini? Yesu ana. Tuko kwenye eneo ya mtoto wa kiume. Huyo mtoto wa kiume ameharibika, ameharibika, hayupo, hayupo, hayupo. Na tuko kwenye eneo tunatamani sasa kumrudisha. Vipindi vilivyopita tulizungumza kwa habari ya kumrudisha, lakini hivi vipindi tunavyokwenda kumalizia sasa na kuhitimisha, tutazungumza sana kwa habari ya nguvu ya sadaka. Uharibifu wowote unaouona, uharibifu wowote, moja, kuna roho ndani yake, na kama kuna roho ndani yake, mbili, ndani ya hiyo roho kuna sadaka. Yaani hawawezi kuleta uvuvio wa ujinini katikati ya maisha ya mtoto wako pasipokuwa na sadaka. Hapana, wanatoa makafara sana, wanatoa ng'ombe kule kwa waganga wa kienyeji, wanatoa kuku kule kwa waganga wa kienyeji. Ngoja nikwambie, wewe tu ndo hauna mpango kazi, wewe tu ndo hauna mpango kazi, mwana wa Mungu. Ni wewe, ni wewe na mimi ndo hatuna mpango kazi. Lakini laiti ungejua malango ya kuzimu yalivyokuwa na mkakati mgumu, usingelala, usingelala, usingelala. Tulianza kurekodi vipindi hivi jana, mimi jana nimekosa usingizi. Usingelala kama mimi. Laiti ungefunuliwa uone malango ya giza yalivyosimama kwa habari ya watoto wetu, kwa habari ya kizazi cha mwanamke, kwa habari ya kanisa la Bwana. No, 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 no. Kama muombolezaji ungesema nitasimama kwa zamu yangu kama Habakuki, nitasimama kwa zamu yangu. Usijidharau, wewe ni wa thamani sana. Usijidharau, wewe ni wa maana sana. Usijidharau. Amka, amka, amka usinziae, amka kwa jina la Yesu, amka kwa damu ya Yesu, amka usinziae, amka, amka. Utajiri unao, maana una pumzi ya Yesu mwenyewe. Unaogopa nini? Ni mimi na wewe mpendwa wangu ndo hatuna tu nini, ndo hatuna utaratibu mzuri. Ni mimi na wewe. Lakini mimi mwenzako nimeshaanza kuamka, nimeshaanza kuamka kwa sababu kuzimu ina viapo vingi. Kuzimu ina mambo ya kujadili sana. Mfano tu mzuri, tunaweza tukaangalia kwenye Matendo ya Mitume 23 mstari wa 12. Matendo ya Mitume 23 mstari wa 12. Matendo ya Mitume 23 mstari wa 12. Hebu tuusome hapo tuone kulikuwa kuna mkakati gani kwa habari ya kumuumiza mtoto wa kiume. Umeona? Umeona mwana wa mfalme Yesu, kwamba watoto wa kiume hawajaanza kuwindwa leo, kwamba watoto wa kiume hawajapotezwa maisha yao leo, kwamba watoto wa kiume hawajaumizwa kuanzia leo. Hapana, hapana, hapana. Watoto wa kiume wameanza kuumizwa sio leo. Tunawasoma hapa kwenye Biblia, tumeanza kuanzia kwenye Agano la Kale mpaka sasa tunaingia leo kwenye Agano Jipya. Tunakutana na watoto wa kiume, lakini angalia vile mkono wa Bwana ulikuwa pamoja na wao. Angalia kwamba mkono wa Bwana uliwatafuta. Wako wapi wanawake waombolezaji? Tuomboleze kwa habari ya watoto wetu. Wako wapi wanawake waombolezaji waliye kwa habari ya mtoto wa kiume? Wako wapi wanawake waombolezaji? Waende mbele za madhabahu ya Mungu Jehova kurudisha lile kusudi, kurudisha lile kusudi. Matendo ya Mitume, hebu tuangalie Matendo ya Mitume 23. Matendo ya Mitume 23. Tuone kuna kijana pale, kuna mtoto wa kiume pale, Kuna mtoto wa kiume pale ambaye kwa kweli ni mfano sisi wa kuiga. Hebu tuone, nitasoma kidogo tu, lakini wewe kwa muda wako unaweza ukaendelea mpaka umalize hii story, uanze kuanzia mstari wa 12 mpaka mstari wa 22. Mimi nitasoma mstari mmoja tu. Kuliko pambazuka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hadi wamemuua Paulo. Hicho kitu nakielewa. Wayahudi wamefanya kiapo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba sisi sio tu kwamba eti labda kwa leo hii, kwa karne hii ya sasa hivi, kizazi hiki cha uharibifu, kwenye hiki kizazi labda tuseme kwamba aha, hichi kizazi cha uharibifu, basi ndo haya mabaya yanatokea, ndio maana watoto wetu wana hapa huyu tunamwona huyu yuko kwenye agano jipya. Tunamuona huyu ni nani? Huyu alikuwa ni Paulo. Wanaapiana kiapo Wayahudi mpaka wamuue Paulo. Wanaapiana kiapo kwamba hawatakula, kwamba hawatakula. Formula hiyo hiyo ndio inayotutesa leo sisi kwa habari ya watoto wetu wa kiume. Hebu angalia, maadui wanaapiana kiapo. Darasa langu liwe na daftari liwe na kalamu. Wanaapiana kiapo. Eti mimi natamani wewe mtoto wa kiume unayeniangalia kwa sasa hivi na wakati huu, hebu omba Roho Mtakatifu. Omba Roho Mtakatifu akusaidie. Omba Roho Mtakatifu, yani upate kuelewa vizuri. Omba Roho Mtakatifu atakusimamishaje. Omba Roho. Sijui niseme nini, sijui nikwambie nini, sijui. Yani natamani uone kama ninavyoona. Natamani uone kwamba maisha ulionao sio, kazi ulionao sio. Hapana, sura ulionao sio, imebadilishwa, umetofautishwa. Huwezi kupewa sura nzuri, huwezi kupewa ile sura ya nyota yako OG, alafu kayaishi hayo maisha unayoyaishi. Hapana. Fedha na dhahabu ni mali yetu. Utawala wa mali ya baba yetu uko wapi? Tumepichanishwa, sura zetu sio, sura yako sio. Maadui wamekaa kikao, maadui wamekaa wamekujadili, maadui wamekaa wameamua, wamesema ya kwamba wamekula kiapo. Angalia, Wayahudi wanakula kiapo, hawali hawanywi. I say, kuzimu kuna mpango mkakati mkubwa mno. Ni wewe tu, ni mimi tu ndo hatuangalii, ndo hatuangalii. Ndio maana tumeishi maisha ambayo sio ya kwetu. Ndio maana tumeishi kama vituko tuko fulani hivi. Magomvi kwetu yamepata nafasi, aibu kwetu imepata nafasi, vituko vituko kwetu vimepata nafasi. Umeona, vimepata nafasi vimepata nafasi. Tuseme nini sasa? Vimepata nafasi, hatuna namna ya kusema, vimepata nafasi kwa sababu tu ya kudharau vifungo. Wayahudi wanakula mikakati na mikataba mzuri mno kuliko pambazuka. Namba moja, wanaangalia mapambazuko. Ule muda wa mapambazuko ndo muda wa vikao. Amka mwana wa mfalme Yesu, amka tuingie pamoja kwenye maombi, amka tuianze siku yetu salama, amka kwenye hiyo mapambazuko saa 10, saa 11 ya alfajiri, saa 10, saa 9, saa 10, saa 11 ni muda mzuri sana wa kuamka kwenye maombi. Tengeneza kesho yako. Mara nyingi sana, kwa mfano kwenye magrupu yetu sisi ya maombolezo, mara nyingi sana nimekuwa nazungumza kwamba wapendwa wangu, tupunguzeni muda wa maneno. Yaani muda wa vikao, muda wa kujadili vitu ambavyo havituhusu, muda yaani unakuta sasa mimi ninatembea sana hapa mikoani, ninatembea sana. Unakuta kwamba nikienda mahali nakutana wanawake wanacheza usoro hivi, nakasirika sana. Wanacheza usoro hata aibu hawana. Mimi nikiangalia na majukumu mengi mpaka nasikia kuchanganyikiwa. Natamani niwaambukize, natamani niwaambie, tunaendelea na kipengele kinachofuata. Ninatamani tufafanue vizuri, ninatamani tumwangalie vizuri huyu mtoto wa kiume. Paulo alikuwa na kosa gani? Maana tayari Paulo alikuwa saa hiyo yuko na Mungu, lakini kwa nini wanamjadili? Hebu ambatana na mimi kwenye sura inayofuata, ambatana na mimi, twende pamoja, tuumege mkate pamoja.
Kwa wakati huu natamani nikuombee, natamani nikuombee hamu, hamu ya kusikiliza mafundisho. Funika macho yako Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Yesu Kristo, usiyoshindwa chochote. Karibu Bwana juu ya mtazamaji na msikilizaji wa chaneli hii pendwa ya Maombolezo. Jehova, huyu ni mwanafamilia, anatamani kuwa mwombaji, anatamani kuwa mwombolezaji. Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, iko nguvu ya jina la Yesu, iko nguvu ya damu ya Yesu, uko uwezo wa damu ya Yesu. Anatamani kuendelea kujifunza masomo haya ya ukombozi. Baba, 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 achilia hamu, hamu ya kujifunza masomo haya, hamu ya kufuatilia vipengele hivi, hamu ya kujua hatima ya maisha ya mtoto wake. Mpe maji anywe, mpe maji anywe, wewe ni maji ya uzima, mpe maji anywe katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Ana kiu, ana kiu, ana kiu, ana kiu. E Mungu wa uzima, lete uzima tena kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, mikononi mwako namsogeza Baba, mlinde, mtunze, mpiganie. Takapoendelea kipengele kingine Bwana, kwa habari ya kumchambua Paulo, patie hamu ya kujua nini cha kufanya kwa habari ya mtoto wake. Kujali na kuthamini zaidi ya yote, anakuombea. Namba yake ya simu 0768972891. Usikose darasa linaloendelea. Karibu.